Hata iweje itabaki kuwa yako tu hiyo baraka. Hata wakupake matope wakuchafue sifa yako, lakini baraka yako itabaki pale pale. Hata waweke mgomo waandamane, hawawezi badili msimamo wa Mungu. Hata kama wakikesha kwa waganga, eti wakijipanga kuzuia kusudi la Mungu. Hey! Hata iweje, hata iweje, baraka yako iko pale pale tu. Hakuna awezaye zuia.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Cha kwako tu.
Chako tu.
Baba.
Chako tu.
Hakuna awezaye badili.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Cha kwako ni cha kwako.
Usichoke kungoja.
Haijalishi wanaongea nini.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Amesema yeye
Chako tu. Chako tu.
Wewe usichoke kumwomba.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Usichoke.
Chako tu. Usichoke kungoja.
Kama wengine walishindwa na wakakueleza ugumu wa matatizo hayo, kama unayopitia yapitia, wewe ni mtu mwingine, uwezo wa Mungu uko ndani yako. Usiyasikilize hayo maneno yao, wanataka upotee ufe kabisa. Ona kijana Daudi alipotaka kutetea taifa teule la Mungu Baba, walisimama wakasema, wewe ni mdogo, sisi wenye uzoefu wa vita tumeshindwa. Daudi hakusikiliza maneno yao, mbele aliendelea vita kavipiga. Yule Mfilisti aliangushwa chini, yule Goliati aliangushwa chini na kijana mdogo kwa jiwe dogo, kwa jiwe dogo. Jivike ujasiri kama Daudi, tena usonge mbele, upambane, usisikie maneno yao. Wakikuona wewe ni dhaifu, waambie ninazo nguvu na nitasimama tena. Yeah. Maana kusudi la Mungu juu ya maisha yako liko pale pale. Hakuna awezaye zuia.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Cha kwako tu.
Chako tu.
Baba.
Chako tu.
Hakuna awezaye badili.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Cha kwako ni cha kwako.
Usichoke kungoja.
Haijalishi wanaongea nini.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Amesema yeye
Chako tu. Chako tu.
Wewe usichoke kumwomba.
Kilichoamriwa na Mungu ni chako tu.
Usichoke.
Chako tu. Usichoke kungoja.
Umati wa watu kwake sio tatizo, mpaka shindwe kukutendea wewe. Maneno ya watu kwake sio sababu, mpaka shindwe kukubariki wewe. Hatishiwi na majira wala nyakati, Kazi masika siyo sababu wewe